Wawili bwana, hii ndio dabi.
Huyu hatuzuliani bwana, huyu mimi hatuzuliani. Tamchana mambo ya timu yake hapa atanichukia.
Mshamba elewi, mimi sinaga hizo.
Mwana ukimbia
Haina udugu kumala. Umeataka mwenyewe kaka Akilimali Makame.
Mimi nimeyataka.
Umeataka mwenyewe.
Sawa.
Mbona ulikuwa unashangilia sisi tukose penalti ya Akilimali?
Hapana. Leo
Eh bana, yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mbingu na nchi.
hebu kwanza tushuke chini bwana.
Huyu ndugu yangu jirani yangu. Umeona eh? Tofauti na wenzetu wengine mpira unaochukulia kama uadui. Tuna enjoy, tuna fly. Familia zetu kama unavyojua. Mimi wapo wengine Yanga, wapo wengine kama mimi mwenyewe unavyoniona. Hata huko kwao vile vile wapo, ndio maisha yetu sisi wa Tanzania. Ndio maana unaona tunafurahiana, tunapendezeana. Lakini utakuta hawa wakishakutana wale wengine wengine wasiojua habari ya soka wengine. Bana wamechena na jezi. Jezi zile jamani zina gharama. Wewe umemuona Akilimali hadi jezi kuvaa Yanga inamshinda ile jezi yao. Wewe masiala nini? Ile jezi ya Yanga hapa chini na nani ile?
Huyu muongo.
Havai inamshinda gharama, kang'ang'ania hii. Wewe masiala.
Makame amekuja.
Oi.
Umemwita amekuja.
Mimi unajua mimi nilikuwa namtaka yoyote kwa sababu na leo kilichonileta hapa nilikuwa nataka kuja kuangalia mpira kwa sababu unajua mimi napenda sana mpira mzuri. Nimekuja kuangalia mpira kati ya Singida nilimuona kwenye wiki ile siku yao ya. Nilikuwepo nikaangalia mpira na kuna vitu nililizika na kuna vyuma nilikuwa nimeviandika pembeni majina yao. Kuna yule Duke Abuya, kuna yule Morris Chuku, alafu kuna Chake. Nilikuwa nimenote majina yao pembeni kwa ajili ya nilifurahi walivyokuwa wanacheza. Nilitaka kuja kuangalia leo kati ya viungo wa Simba na viungo wa Singida Fountain Gate itakuwaje bato. Nilijua itakuwa bato kubwa na nashukuru Mungu nilichokifuata nimekiona.
Imekata. Si beti zimeisha hivi.
Simba walizidiwa eneo la kiungo, Simba walizidiwa maarifa kwenye eneo la ulinzi la kwao ambapo alikuwa anacheza yule Kamilioni na Inonga wale Malasta.
Narekodi point.
Walizidiwa ufundi na wale watu wa Singida kwa sababu Singida wametengeneza chansi 6 ambazo wamefunga goli moja ambalo lilikuwa sio goli, mwamuzi alikataa, na mashuti mengine wamepiga nje, nafasi za wazi kama 3. Simba hawajatengeneza nafasi hata moja ambayo ingeweza kuzaa goli, yani ile big chance hawajatengeneza hata moja. Kwa hiyo Simba na safari ndefu na timu yao inabidi wajipange. Baada ya kumaliza Simba Day, wiki ya Mwananchi, Singida Big Stars, Azam nini, sasa hivi tunahamia uwanjani. Kisema ule ukweli, mimi naongea, hakuna mwana Simba alioridhika na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yao siku ya leo.
Huyu hapa mwenyewe.
Hakuna hata mmoja.
Unasemaje?
Anaweza kakaa upande wake kwa sababu huyu hawezi kuikataa timu yake. Mimi naelezea kiufundi, hakuna shabiki hata mmoja wa Simba alofurahia mpira uliochezwa na Simba kwa sababu leo wamezidiwa kiukweli. Kisema ule ukweli, Simba wamezidiwa kwenye eneo la passing.
Sasa Akilimali, wewe jana umecheza mpira gani?
Yeah. Mimi nimeshinda kwa sababu nakuelezea, ni swali zuri.
Umecheza mpira gani jana? Yanga tangu nijue mimi, kwa mara ya kwanza ndo jana nimeona wamecheza pira midabwada.
Ni swali zuri. Position ilikuwa ni 59.
Nyama mikwasu kwasu.
Position ilikuwa 59 kwa 41.
Yanga naijua mimi hata pasi tano kupasiana. Nilikuwa namuona Akilimali muda wote. Yani amini, isipokuwa aliyekula amekula, wamepata matokeo, tukutane fainali.
No.
Ndipo atakapojua kwamba tunapiga pale pale kwenye mshono na Kibu Dennis B2 bomba yupo Akilimali.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Kwani mara ya mwisho ngao ilichukuliwa na timu gani?
Wewe unaleta hadisi hadisi sungura kamkaba tembo.
Kwa sababu wewe umesema utapiga kwenye kidonda.
Wewe unaleta hadisi hadisi.
Mimi nataka niwaambie kitu kimoja kwamba Simba, mimi sikuongelei kwa ubaya, naongelea football.
Itakuwa beti zimeisha huko.
Simba kiukweli bado ina mtihani mkubwa eneo la midfield. Simba bado ina mtihani kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu bado Simba inamhitaji zaidi Chama. Simba bila Chama haiwezi kucheza. Bado imeendelea kuonyesha udhaifu ni ule ule. Mtu nimemwangalia kiungo Onana. Onana ni kiungo ambaye ametoka kwenye ligi nyepesi, ligi ya kawaida. Leo alikuwa anajaribu kucheza alivyokuwa anacheza Rwanda, lakini alikuwa anashindwa kwa sababu aina ya soka analocheza hapa ilishachezwa zamani na wakina Haruna Niyonzima. Kwa hiyo sisi mabeki wa hapa huwezi kuwadanganya kwa mpira wanacheza Simba leo.
Niziweke huko.
Wamezidiwa kila kitu, lakini timu ambazo huwa zinazidiwa ndio mara nyingi zinashinda matuta. Mimi timu yangu ni Arsenal. Mimi timu yangu Arsenal. Tulizidiwa na Manchester City kwenye ngao ya jamii.
Eh bwana, tunaongelea Yanga, hiyo Arsenal kuhusu.
Tulizidiwa. Tulipoenda kwenye matuta, si tukashinda. Simba leo amezidiwa kwenye mpira dakika 90, Lakini kwenye matuta ameshinda. Na sikutegemea kama kuna shabiki wa Simba atashangilia matuta.
Kwa Kilimali, mimi namshangaa Kilimali.
Yeah.
Wakati jana wamecheza pira matipu, kila mtu kaliona.
Hapana.
Tena wamepata bahati yule jamaa beki namba 3 Suba Nyama, Suba Nyanyi yule, sijui Manyama alikuwa ametoa assist kama 6 hivi.
Yao yao.
Kama angekuwa na mtikisa manyonyo jana alikuwa anaondoka hata na mipira hawa. Lakini kwa vile mtikisa manyonyo hana, wakawa wanapata ile magoli limepigwa Mbagala mara Tandale ili huko watu wanashangilia. Mimi nikawa nashangaa mpaka mpira unaisha hawajapata hata bahati ya kupiga pasi 5 pasi 6.
Au kwani leo Kamilioni katoa nani ngapi, assist ngapi kwa Singida Fountain Gate? Yeye ametoa assist ngapi?
Chamelon Shoko Mzoba mashine, achana naye.
Ametoa assist ngapi kwa Singida Big Stars?
Wapi?
Amepasia kama mara mbili hivi, wamekosa magoli.
Tatizo lenu nyie mlikuja leo kwa ajili ya kukariri na lengo.
Kupasia mtu, wewe umeangalia nini?
Kwa nini?
Umeelewa nini kwenye timu ya Simba?
Mimi nimeangalia football ya leo.
Ngoja, maandalizi ya Singida yalikuwa wapi?
Wapi?
Maandalizi ya Singida kuelekea pre-season.
Haina maandalizi.
Pre-season ilikuwa wapi?
Anayekula Oysterbay na anayekula Mlati wote wamekula.
Sasa kwa nini mmeenda Oysterbay wakati Mlati chakula?
Fedha. Bado kiko juu. Wewe si una simu kubwa? Ingia kafu hapo kwenye linki ya kafu utajua mimi niko nafasi gani na wako nafasi gani.
Tuoneshane medali basi za kafu.
Medali zipi? Medali mimi mwenyewe ninazo medali. Mimi mwenyewe binafsi medali ninazo.
Mwaka gani? Mwaka
Tena za kuongea, Mzalamu ndo sisemi anazo nyingi medali. Wewe Kilimali, Jumapili sio mbali.
ya.
Jumapili sio mbali na ifulano ushavaa mwenyewe ya msiba.
Naomba nikuulize kitu kimoja.
Uliza.
Simba hii tulioiona hapa dhidi ya Singida Fountain Gate ndio Simba hii au kuna Simba nyingine?
Hii.
Hii ya Pilaogo.
Hii tuko
Tuko
Alimgeuze huyo
klabu
klabu bingwa
Mzalamu,
bingwa.
Pila Otomani.
mgeuze huyo.
Hii ndio timu yetu ya Simba Sports.
Kama Pila ndo hili, Simba usilete timu.
Anabishana nazo za nini?
Basi milioni anakuumiza kichwa huyu aliyosema Simba anacheza mpira wa kiume mpaka wakamfukuza kwenye watu wao mashabiki ni huyu.
Beti za visivyo.
Sio mimi.
Wewe.
Sio mimi.
Kimataifa baada ya kutolewa na Al Hilal, huyu akasema wenzetu Simba wanacheza mpira wa kiume, lakini tukiachia hapo, huyo huyo kwenye mbili bila, huyu ndio alosema kwamba hiyo mechi hatukuitaka.
Usijipwide. Kwani alowaita Simba madunduka nani? Ni kweli hatukuitaka.
Hiyo mechi ya mbili bila ndo tunapataga au kuitaka.
Hatukuitaka. Kweli hatukuitaka. Sisi tuko na mechi Nigeria.
Ndo hiyo, ndo maana tuli hatuitaki, haitaki.
Tusingekaa tucheze mechi ambayo haitusaidii kitu. Tulikuwa inatusaidia nini?
Bwana, huyu
Sisi ni mabingwa.
Sawa. Kwa hiyo ulivyokuja na mkandaji ulikuwa unataka umkande nani?
Akilimali Makame. Oya, waukae.
Mkandaji ndo huyu huyu.
Wewe si umekuja na unakuja kuikanda?
Waukae. Huyu Akilimali sisi ndugu yetu.
Mimi ngoja kwanza, nyinyi mko wawili, mimi niko mmoja sasa.
Tunachotaka tuambie hapa hatuko kwenye ugomvi.
Bwana, endelea naye huyo huyo. Endelea naye wewe.
Sisi tunachotaka kuambia tu watu wa soka, huyu sisi ni mtani wetu na sisi kama ndio tunaona Simba Sports, mashabiki ambao tunapendana, huwa tugombani sisi kama mnavyotuona tumeongea yameisha basi. Isipokuwa nachoambia tukutane Jumapili hapa hapa Mkwakwani.
Ila mimi sikutegemea kama Simba anaweza kufurahia penati mbele ya Singida Fountain Gate, ambayo mimi nikikutana na Singida hii walai napiga goli 5.
Ndipo atakapojulikana nani uko zaidi.
Hii hapa kipindi cha kwanza. Sasa kama Singida anampiga goli 5, wewe nakupiga goli 7.
Mimi nachoshukuru Mungu kule kwetu, nachoshukuru Mungu kaka Akilimali, nachoshukuru Mungu kule kwenu mjomba Chogolo alisema wenye akili wawili, kwa hiyo mimi sishangai.
Na Yanga tusipompiga Simba goli 5 safari hii hatumfungi tena. Mara ya mwisho Simba na Yanga kucheza nje ya Dar es Salaam ilikuwaje matokeo?
Nje ya Dar es Salaam, wewe unataka kuleta hadithi ya Kibanga kampiga mkoloni?
Yeah.
Wewe mara mwisho sema Kibu Dennis alipokutana na nyinyi alikufanyia nini?
Mechi tulikuwa tuitaki, tuko na mechi Nigeria.
Amuitaki mgelia.
Yes. Tungelia vipi?
Wewe mbona ulilia ujala siku tano?
Nilie nini? Wewe sija kuna mechi gani ya kutokula?
Siku tano ujala. Kila nikifika kwako ofisi unasema.
Mimi nilikuwa nataka ubingwa na mimi nikaamini.
Eh bwana,
Ile hela uliotaka
Tukutane Jumapili.
haya ndugu zangu, tukutane Jumapili.
kuitoa mimi naweka 50,000 hapa tuwape waandishi, weka 50.
Hatuko kwa hiyo kamari, kamari haipendezi.
Hiyo kamari bwana.
Ni kama sikukufunga yako.
Kamari haipendezi.
Hiyo kamari bwana.
Kamari haipendezi.
Huyu msela bwana huyu.
Kamari haipendezi.